Pole sana kwa maandamano. Naona umeshiriki kwenye at least siku mbili, sio?
Yeah, nimeshiriki siku mbili nikiwa kisiwani Mombasa kwa sababu it's a undergoing thing in Kenya, lakini sasa kila miji inafanya matukio hayo, ndio maana nikashiriki ya Mombasa.
Okay, sawa. Na maandamano naona yameenea katika miji yote mikubwa Kenya. Kwa Mombasa yalikuwa na ukubwa gani?
Unajua yani turegee tu nyuma, unajua watu wengi hawajui hizi vitu zilianza vipi. Kilichoanza ni jamaa mmoja activist kabisa Nairobi, yeye yeah, alianza ku echo hiyo Occupy Parliament, kumaanisha kwamba kuna siku kutakuwa na read in parliament, lakini hizo reading zikifanywa watu wajazane pale nje ya bunge, ili mradi washuhudie wabunge wao wakiwauza kwa slavery ya kiuchumi. So walipofanya vile Nairobi ndo wakaanza kufanya, so ikashtua kabisa nchi, ikapatia miji mengine kufata mkondo huo. So kesho yake tukafanya sisi Mombasa, na nisiwe mwongo, watu walikuwa wanafanya wengi, alikuwa sio watu wanajuana, ni kila mtu ameguswa na hicho kitu. So mimi nilitokea kama kwenda kwa sababu mimi katika muziki yangu mingi, whatever I'm doing in my art na sanaa inalengana sana na hizi harakati za kupigania haki, za kuweza kuongea ukweli, za kusimamia wananchi na vitu kama hivyo. So nikatokea pale, ndo watu wakaona kwamba ndo naongoza kabisa msafara nikiwa naimba wimbo wa taifa. Na kwa Mombasa kwetu ilikuwa tulipigwa matia gas pia, watu walikimbia miguuni, unaona, lakini wengi sasa ni vijana, so wanaweza kukimbia, wanaweza kujikinga na vitu kama hivyo. Ila pia baadaye tukafanya mtindo mmoja wa kuwazungusha mapolisi mpaka wakachoka. So mwishoni wakaamua kuwa marafiki na labda wengine tunaojulikana nini, unaona kuna video zingine unaona paka tunawapatia tano mapolisi, unajua, yani kwa sababu sisi tunawapigania wao pia, kwa sababu wao wanalipwa hela ndogo sana kutumia ushuru, unaona, na ndio maana inatokea wanakuwa wanaingia mitaani kufanya kuchukua hongo na kuweza unajua kuweza kufanya biashara zingine ambazo hazifai, na wakati wao ni kitengo cha usalama.
Yeah.
So in Mombasa hatuwezi sema ilikuwa na harsha sana, ila ilikuwa na harsha at first kwa sababu tuliandamana kuanzia maeneo fulani yanaitwa Mapembeni ambao ni kama docks kuja mpaka hapo koti kuu ya Mombasa na Central Police ndo tulipata matear gas. Lakini after that miji mingine ilikuwa peaceful, tukienda umma unazidi, umma unazidi. Yeah.
Sawa, sasa
But in Nairobi siku iliyofuata ilikuwa worse kabisa.
yeah, well, very worse. Sasa Kaa la Moto, nataka kwa mtu ambaye pengine amekuwa akiona tu maandamano, haujui vizuri huu muswada wa fedha ambao ni financial bill ambao ndio umesababisha maandamano haya. Nini ubaya wa muswada huu ukipita? Kwa sababu tayari naona bunge katika ile hatua ya pili nadhani ishapitishwa, inafuata hatua ya tatu, then inapelekwa kwa rais, ikisainiwa basi inakuwa sheria. Nini ubaya wa finance bill hii, financial bill hii?
Financial bill ambao ndio mswada wa kifedha wa sasa hivi wa mwaka wa 2024 ina uwako wa kuathiri sana hususan wananchi wa kati na wa chini, unaona. Na nikimaanisha hivyo namaanisha kwamba the basic things and activities tunazofanya kila siku zitaathirika. Kwa mfano watu wa bodaboda ambao ni motorcycle, masuala ya pedi, naongelea mambo na twaje hizi mapadi za wa madada zetu, sio, imepanda pia.
Yeah.
Masuala ya pampers zinazofungiwa watoto zimepandishwa. Masuala ya mafuta ya kupikia zimepanda kwa rate fulani. Masuala tukija masuala ya mkate, masuala ya maziwa, masuala yani mambo mengi ambayo kila siku tunayatumia sisi kama wananchi, yote yamepandishwa. Na sasa wanafikia mpaka vitu vya kucyclistic na nini zinakuwa pia zinatozwa. Kwa mfano Mafuta sasa hii, mfano kama mafuta ingekuwa ni shilingi 30 kwa mfano, mafuta ya uto ya kupikia, lakini kwa kuwa inatumia ile the plastic, ile plastic pia inatozwa ushuru, so 30 inapandishwa inakuwa kama 50, alafu ile plastic pia inapewa kama 15, so yote inafika kama 65. So naona kwamba yani mpaka unatamani uende kuwekewa kwenye mkono, unaona. So zimepandishwa kwa rate fulani ambazo zinaumiza sana mwananchi, kwa sababu hapo nyuma tayari hali ya uchumi ilikuwa sio sawa toka Mheshimiwa Twaje Ruto aingie madarakani, mambo hajakuwa sawa, unaona, alikuwa analipa madeni na vitu kama hivyo, lakini sasa wanachokifanya wao madeni kwa kumkandamiza mwananchi haswa inapaswa kuwa vipi? Ama wana zingine tunasema kwamba hata sio kulipa madeni tu, wanarumbukiza madeni mengine. Kwa mfano kuna moja ya dialogue kubwa ilitokea kwamba mfano Rais Mama Samia from Tanzania, toka ameingia madarakani labda amesafiri tu 60 times nje, unaona, lakini kwetu huku jamaa ambaye ndo mkuu kabisa wa nchi amesafiri zaidi ya 240. So kila akipata mwaliko anaenda. Zingine unaweza tuma waziri na nini. Na sasa imagine rais unachukua private jet ambao ni expensive, unaweka waziri sijui kama wangapi, unaweka wanasheria watu, unashangaa watu wamebeba karibia 200 kwa jambo tu la masaa 2 Ulaya. So hizo gharama zote ni ushuru wetu sisi, sijui umeelewa vizuri. So mambo kama yale yametokea nchi, na sisi hatukatai kwamba ulipaji wa kodi kwa sababu ulipaji ushuru ni nchi, ni sheria, lakini pia tunakataa unyanyasaji wa mwananchi ama kumkandamiza mwananchi ili mradi wapate allowance seats au ma MPs, naongelea kuhusu members of parliament, wazidi kupata allowance nyingi za manyumba mazuri mazuri na magari, wakati mwananchi wa kawaida wa chini, mama mboga ama bodaboda ama yule hustler mtaani anaumia na kuzoroteka. Unaona, so that's where the problem started.
Sasa maandamano yalipoanza, nadhani kuna baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vitozwe kodi kama mkate na baadhi ambavyo vilikuwa controversial zaidi viliondolewa. Lakini bado wananchi wa Kenya wanasema kwamba mswada mzima ni hovyo kabisa, hautakiwi kuendelea, na tayari ndo hivyo process imeendelea mbele, na maana yake wamekaidi, hawajasikiliza maoni ya wananchi.
Yeah.
Iwapo huu mswada utapita, hali itakuwaje Kenya?
Niwarejeshe tu nyuma, wametoa vitu chache kama mkate wamepunguza, labda maziwa, lakini kuna mambo na M-Pesa. M-Pesa funny thing sasa ni kama nataka kutuma shilingi 100 nabidi nikatwe 40, so huyo mtu ninayemtumia anapata 60, sijui umeelewa vizuri. Na wakati wa nyuma ilikuwa ni 20 tu, ilikuwa ni shilingi 10. Unaona, kuna vitu vingine bado viko pale pale. Sasa sisi hatusemi tena amend, we are saying reject. Tunakataa kabisa mswada mzima wa kifedha waweze
Yeah.
kwenda kwa drawing board tena waanze kwa sababu the parliament ambao ni bunge inasimamiwa na two houses. Naongelea the Senate House ambao ni masenata, alafu na pia the National Assembly ambao ni watu kama wabunge ambao sisi wabunge wetu ni kama 290, na pia kuna women representative kama 40 na unaona na watu walioelektiwa pale. So issue sio kwamba tunataka tena wapitishe whatever wanacho, waanze tena sababu tunaona mfumo mzima ni mbaya, na pia imeenda way further mpaka watu wanasema Ruto must go. Unaona kwa sababu gani? Mpaka wanamuita Zakayo mtoza ushuru, kumaanisha kwamba amekandamiza kiasi kubwa ambacho yeye mwenyewe kama mzalendo anapaswa kujua hii this is not fine, kwa sababu harha na maandamano na hizi ghasia ghasia zikiwa zinapita, inapaswa rais ama hata toaje mahakama iingilie kati, na if they are quiet kumaanisha they love what's going on na wanapenda whatever is happening, wakati njia moja kwa moja ni kwamba sio vizuri, it's not good at all. Unaona, so anything, kuna stages ambazo watu wanakuwa zinapitia. Kuna stage nane kwenye hizi mpaka bili ipite. Huwa ya kwanza ni drafting stage ambao watu wana ku break down. Ya pili inakuja ni first reading ambayo ilifanywa tayari.
Alafu baada ya first reading kuna second reading. Second reading ni hii iliyotokea juzi ambao wabunge 204 walipitisha, alafu wabunge 114 walikanusha, walisema no. So kumaanisha second reading inaonyesha kwamba Finance Bill 2024 imepita. Unaona? But then kwa nini watu bado hawajachoka na maandamano? Ni kwa after the second reading kuna stage kama committee, kuna committee stage, unaona, kuna report stage, kuna third reading. So katika committee stage ije report stage, alafu ije third reading. So bado tuna muda. Alafu after third reading kuna masuala ya kuna tunaweza kushtaki tena, unaona, kushtaki tena tunaweza if tukiwa tumekubaliwa, lakini inaenda kwa Senate, alafu inaenda kwa mediated ambayo baadaye inaingia kwa rais. So umeona tuna process ndefu, unaona. So hiyo process ndefu tunaona kwamba watabadilisha, kwa sababu baada ya maandamano haya sasa tumefanya wabunge wamewahi kazini mapema, wameweza kukesha pale parliament, kuweza kushindana wenyewe kwa wenyewe, unaona, na tuna hakika kwamba tunafuata hata sheria, kwa sababu Article 37 ya katiba ya Kenya inaruhusu maandamano kasi na vurugu, kuvunja ama kuvuka mstari. Namaanisha kwamba it's a peaceful demonstration, alafu text ni ipo kwenye sheria kabisa. Sasa mapolisi kutokea kutupiga na matia gas na kutukimbiza, ile ndo wanavunja sheria. Ila kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu rais amewaambia wakataze maandamano. Why? Because whatever we do maandamano, zitu vitaenda viral, mapicha nchi zingine zitakuwa zinaona, zitakuwa zinamharibia mkuu. But for instance, sisi hatuangalii kuharibia mtu, tunaangalia the right of a human being who is in Kenya ama who is a Kenyan citizen. Unaona? So sisi tuna hope kwamba this thing will not get far, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi videos baadhi zimefanya mpaka watu wanaonekana courageous sana. I'm talking about the Generation Z, ambao Generation Z ni watu wa 1996 mpaka 2012, alafu na Millennium ambao Millennium ni kina mimi na wewe, watu wa 81 mpaka 96. Unaona, wanaonekana wa mashupavu sana, wamefikia hata hatua za kusukuma mapolisi with no fear. Why? Because wamechoka. Unajua, wanaamini kwamba malaika anaweza badilika kuwa shetani, unaona. So ndo kama hiyo imefikia sasa hii. So I hope amani. I'm a champion of peace. I love peace kabisa, napenda amani and you know me. But then inapofikia kisichobudi hubidi, ndo haya sasa yanatokea sasa hivi. So that's what is happening right now in Kenya.
Umewazungumzia kizazi cha Z, Gen Z, na sisi huku hiki kizazi tunakiita watoto 2000, ambao actually kwa huku Tanzania watoto 2000 wamekuwa na sifa nyingi zaidi mbaya, wayeushaji, wana mambo yao, hawajui vitu.
Yeah.
Lakini kwa Kenya Gen Z imewasurprise watu kuona kwamba iko very very brave. Unaona kabisa msichana mdogo ana miaka 19, 18 anamface polisi au mwanajeshi na haogopi. Unadhani hawa wameenda kwa sababu ni mkumbo au ni kwa sababu kweli wameguswa na mswada huu na kwamba wamedhamiria kufanya hivi?
Mimi unajua zamani tulipokuwa tunapigania tuseme nchi, tukirejea kwenye masuala ya historia na Afrika na vitu kama hivyo, waliofanya hivyo wote ni may soul rest in peace, Julius Mwalimu Nyerere, huku twaje our first president na Jomo Kenyatta and the like, unajua walipigania wakiwa wako wanajificha kwenye manyumba na vitu kama hivyo. Naongelea kwa Azizi Ali pale, ndio mikutano ya Julius Nyerere ilikuwa inafanywa pale, kama unakumbuka mapinduzi ya Tanzania. Lakini sasa hii imechange masuala ya kujificha kwenye manyumba na misitu, guerrilla war. Sasa hii dunia na utandawazi ni mkubwa sana, hata how tumemobiliziana ama how tumekuja mpaka tuko wengi, ama itokee mpaka kila mji mkubwa watu wanafanya maandamano, wanajaa, unadhani ni kwa sababu ya mitandao hizo, sijui Occupy Parliament ama Ruto must go zimekuwa Twitter, Unajua kabisa ni kidedea kabisa, ni watu ambao wanaishi kwenye Twitter kabisa, na generation nyingi ni ya millennium na Gen Z ni wako mitandaoni, so wao wanajua kwamba baba zao walipigania, hawawezi expect mababa zao tena ambao sasa ni watu wazima waingie kwenye field, so wao wanachukua priority kufanya hivyo, na haimaanishi ni mkumbo mkumbo tu, kwa sababu nimeona, nimesikia baadhi ya wabunge hapa wanasema watu wengine wanaenda pale wapate mapicha ili mradi wa no. Yule ambaye anaenda pale anajua kama hii ni riski, anajua kabisa haya ni maisha. Unaona, wengine wanafikia hatua kusema kwamba zile picha ambazo zinapostiwa si za mwaka huu. Sasa watu mpaka wanaenda pale wanachukua zile tear gas, wanasema hii tear gas ya 2024, sasa hii nimeshoot 2020 au so watu wanafanya comedy kwa sababu wabunge ndo wanaanza kufanya kujisaulisha, kuleta utani kwamba sisi tunafanya jokes, lakini wenyewe wanajua it's serious. So about Generation Z ambao ni kizazi cha 2000 kama unavyosema, wameonekana kuwa mashupavu na wameonekana kuumizwa kwa sababu hao ndo watu ambao wanatumia M-Pesa sana, hao ndo watu ambao wanatumia, yani hao ndo wasichana ndo wanakuwa washavunja ungo sasa masuala ya mambo na pad nini, hedhi zao ziko moto, unajua hao ndo watu ambao wanatumia vehicle sana, hao ndo watu wanatumia yani mambo mengi ambayo yamekuwa attacked. So mwisho wa siku tu, unaona, so kibinafsi ni kwamba wameamua. Na kwa nini roho imekuwa vile? Roho imekuwa vile kwa sababu haiwezi kuwa toka mkuu ambao ni His Excellency Ruto ameingia madarakani, kumekuwa na hiyo tendency ya hali kuzorotesha sana mpaka inafikia hatua inauma, hatua wanaongea ni biashara. So mimi nina hakika kabisa wanapata blessing kwa wazazi wao, kwa sababu hao wote wakienda nyumbani wakirudi, bado wazazi are proud. Kama kwa mfano sasa hivi jana na leo kumetokea ishu fulani hapa Kenya ambao kila mbunge aliyosema yes anapoenda pahali kutoa hotuba watu wana. Jana ameonekana waziri mmoja ambao ni waziri kabisa mchezo, Ababu Namwamba Nairobi, ameenda katika sehemu ambao kulikuwa kunafanywa last laugh ya Fred Omondi ambao ni ndugu yake na Eric Omondi. So ameenda pale akawa amepewa kipaza aongee, si Fred Omondi kina Eric wale ni watu wa comedy, na ameenda pale anaanza kuongea ongea mambo yake, sijui hii nchi nini, watu wezi wezi, like people na no one fears anymore. Unaona, the same as wamemfanyia dada mmoja huko ambaye ni mbunge wa Lamu, hata nimepost sasa hivi, anaitwa nimemsahau jina, lakini pia huyo mbunge ameenda kabisa pahali kama kwenye tangamano jumuiya, watu wakamfukuza kabisa, ondoka. Mwingine naye ni yule alikuwa ridiculous, alikuwa kwenye mkutano sijui nani ya mazishi ya huko huko kwenye bunge lake, anaanza kuongea, watu wakasema hatukutaki, wewe ni msaliti. Nafikia pahali the voice of the voiceless inaanza kuingia watu,
Na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes.
na hawa generation Z ambao ni watu wa miaka 2000, hawa ni watu ambao hawana control. Kama maandamano hayo yameanza kupatiwa nguvu labda na Raila Odinga ambaye ni opposition party wa ODM, ni rahisi it's so easy for the president kumuita rais, for the president kumuita Raila, kukaa naye meeting, kumwambia mna shida gani, hebu tuambie, ili wapange mstakabali, sio wa taifa. Sasa hii unaita nani? Vijana ni wote wako nje. Wewe sasa hii kama rais utaita nani?
Yeah,
So labda wamuite Eric Omondi kwa sababu Eric Omondi amekuwa kidedea sana na hizo vitu lakini sasa hii every kijana yuko awake na everyone is protecting for his own right na ipo sahihi.
ngumu sana hiyo.
So Generation Z are doing a great job, a great great job.
Yani wamefikia pahali mpaka taifa kuamini kwamba yani mpaka juzi jamaa wanasema kwamba rais wa Kenya anaweza anza kuwa rais madarakani akiwa na miaka 35. So millennium na Generation Z ni hapo hapo. So ikifikia kwamba vijana waweze kupiga kura 2027, wanaweza elect hata kijana mwenzao. Unaona, masuala wazee wakae pembeni kidogo, vijana wa ndo watawale nchi, na nadhani naenda huko because people are so serious. Hawa watu ni watu wa university, hawa ni watu ambao wamesoma, wa jobless, wengine wana time nyingi ya kuandamana kila siku, kwa sababu sasa hivi it's a leap year. You know, it's a leap year. We have extra holidays, so watu wanaweza kabisa kuandamana every day. Kwa mfano sasa hivi kuna ratiba imetolewa, ilianza jana, wenyewe tunaita jana Friday. Friday ilikuwa ni watu waende sala, wakimaliza sala watembee mitaani kutoa maji na watu waliumia waangaliwe. Aya, Saturday ni leo sasa. Saturday leo, ratiba ya leo ni ikifika usiku midnight, miziki yote kwenye baa inazimwa, alafu watu wanaimba nyimbo wanasema "Ruto must go, Zakayo yashuke, reject finance bill 2020." Alafu ratiba ya Jumapili, Jumapili wanasiasa yote anaenda kanisani, anaanza sijui, unajua kanisani kuna tabia, mwanasiasa anakuja anaanza sijui nini na nini, anaongea ongea, watu wanamzimia kanisa zote, ama amake hiyo manoti. Tunaenda Jumatatu. Jumatatu nao ratiba ya Jumatatu ni kwamba waliopiga yes katika hiyo vote ya reading ya pili, tunawa text kwa sababu namba zao zilihakiwa, yani zilitolewa kwenye data, secret data ya serikali. Unajua nchi mpaka naibu mpaka waziri wote mpaka wabunge zote, kila mtu anazo, kila mtu anahizo namba, mpaka watu wameisha wanashare ma Twitter tu. Although imefikia mpaka watu wa information, security information ya Kenya wanasema it's bad, lakini sasa watu wamefikia, si unajua watoto hawa vijana ndo wako wazuri kwa kuhack na vitu kama hivyo, wamepatua kila kitu.
Yeah, wako vizuri.
So inafikia kwamba hiyo ikifika wana text kila mtu, mbunge alisema yes hivyo hivyo, alafu "Ruto must go", alafu wanasema "Occupy Parliament, tupatane Jumanne." Yani wanasambaza ujumbe hivyo. Alafu Jumanne sasa ratiba ambayo ipo ni kwamba wa block, wa occupy parliament, waende pale bunge ambao kutakuwa ndio kuna hiyo bunge lao wamerudi tena, watu wote wa occupy pale, wakisha occupy pale wafanye shutdown na national strike, yani nchi nzima watu wasiende makazini na watoto wadogo wote wabaki ndani ya nyumba, vijana waingie street wafanye doria zao. Hiyo ndo itakuwa ndogo, hiyo ndo itakuwa the big. Alafu Wednesday sasa, Jumatano, kuna jamaa amefariki ambaye ni kijana alikuwa kwenye maandamano, anaitwa Frex, anaitwa Rex, sorry, Rex amefariki. So inatokea kwamba hiyo Jumatano tunafanya hiyo justice for Rex ambayo tunaandamana kwa kutaka haki yake, alafu yule polisi walohusika waweze kufutwa ama waweze kutolewa kabisa katika vyeo vyao. Naingia pa kabisa kwenye polisi wakubwa, tunawaambia tunataka haki yetu, ule polisi alifanya hivi, unaona, kwa sababu maandamano hayaruhusiwi nyinyi kutudona dona ama kutuuaua. Unajua hiyo masuala ya kuua na kudona na kupiga yale matear gas nini, ile hairuhusiwi katika sheria, haipo katika sheria. Alafu Alhamisi sasa, Alhamisi ni ratiba ambayo imewekwa road zote zinazoenda Nairobi City. Alafu pia watu waende kabisa paka Occupy State House kwa rais mwenyewe, wakae pale nje wakishuhudia, je, anasaini kutuuza sisi ama anakataa, asikize wananchi. So ratiba ni kuanzia jana mpaka Alhamisi, yani watu wana program na hizi zote ziko mitandaoni, sio mtu ani hold accountable me Twitter nini, ukiangalia kila everything is online, everything is online. Like for now everything is online. Hakuna tena ile sijui Kaa la Moto ndo ameanzisha revolution, sijui nani sijui Boniface Mwangi ndo ameanzisha revolution, sijui Eric Omondi ndo ameanzisha revolution. No, revolution is televised. Revolution sahii ipo kwenye mitandao, ipo kwenye matv, nafanya ma interview.
Nairobi wamekulizwa what is the states of the country right now. So it's on, it's on, it's on. Yani sahi ni kubaya, trust me. But I'm hoping for the change and I'm hoping that the country and the government will consider the voice of the voiceless and the speech of the speechless, because we are that selected them. Si ndio tuliwapata wakaenda bungeni, mheshimiwa so and so MP so and so, unaona? So if wao hawataki kutusikiza sisi, sijui wanaongoza nani, kwa sababu Kenya is one of the country ambao watu wengi wako educated, wako wanajua katiba yao. Yaani mimi ukiniuliza katiba kipengele cha kwanza mpaka cha ngapi na kushukia. So ni ngumu, ndio maana unaona maandamano wengi wanashikwa alafu wanatoka dakika kidogo, kwa sababu kuna mshaka, yani watu wanajua rights zao. Ndio maana Eric Omondi jana alitoka mwenyewe akaenda parliament hapo nje kabisa ya bunge peke yake. Watu wamefanya maandamano juzi, yeye ameenda jana na farasi mwenyewe. Kwa nini ameenda? Ni kwa sababu hizo zingine hakuwahi kwenda kwa sababu alikuwa amefiliwa, so alikuwa na amerelax. So jana alikuwa anafaa kuja kwa sababu ya last laugh ya ndugu yake, wale watu wa Churchill wameorganize, yeye ameambiwa ndege ya jioni, alikuja ndege ya usubuhi ile aje parliament peke yake bila hata watu wengine. Alikuja pale akaanza, "Mliua ndugu yangu, mimi pia hata mnaweza niua, mimi nataka watu wabadilishe, bla bla bla." Sasa at first watu walimchukulia ni comedy, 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 lakini sasa hivi watu wanaona kwamba alikuwa na make sense, unaona? Na yule jamaa yuko down, yuko so close na wa chini kabisa. So wakamshika, wakampiga piga pale, wakampeleka Central. Baadaye akasema yupo Central, lakini after that simu zikapigwa mbili tatu, akatoka. Na Eric Omondi tunajua amekuwa anashikwa anatoka, anashikwa anatoka, na watu wanasema kwamba watu either na watu ambao wana bail out ama pia anajua sheria zake vizuri, unaona, the same as mimi pia ukiona naandamana ni kwa sababu najua sheria na sivunji sheria ya Kenya. Mi naheshimu kabisa sheria, lakini saa zingine sheria pia zinakuwa bend down ili mradi zinyoshwe vizuri. So watu wanapokuwa wanakosea wananchi ama wanafanya vitu only just because of their power. People are the power, people is power, nguvu ya umma, yeah.
Kaa la Moto, tumalizie na ushiriki wa watu mashuhuri, watu ambao wana majina kama wewe. Kwa kweli uko mstari wa mbele sana. Nimeona kina Nyashinski, kina Bahati, Diana, Nadia Mukami, Arrow Bwoy na yani karibu mastaa wote ambao wanafanya vizuri kule huko Kenya wamekuwa wakishiriki pia katika maandamano haya. Hii inakupa picha gani kwamba pia wanaguswa na kusaidia pia wananchi wa kawaida, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona mambo kama haya kwa nchi zingine, mastaa wanakaa mbali kabisa, hawataki kujihusisha.
Kwa mimi I'm so happy and I'm so proud kwa sababu kufanya maandamano, but mastaa kuwa ya kwanza kabisa, lakini walikuwa ficha ficha, unaona. Lakini ya Mombasa mimi nilitoka mbele kabisa, so I think nili one or two niliinspire wengine kuamini kwamba unajua star akienda anataka kuchukua selfie, anakaa kando kando, anaogopa kupigwa tear gas, anakuja dakika 5 anapanda gari anaenda zake. Lakini sasa mimi Mombasa nilikuwa kabisa mbele kabisa, ndo paka kabisa na lead na ndugu zangu wengi sana, so nguvu kuelewa kwamba inawezekana. So I think after that pia Nairobi nilipenda sana kuona Njugush, kina Franco, Mulwama, uje paka wa wasanii kina Nyash, kina Kaka Sungura, kina Octopizzo, vijana wengi walijitokeza, kina Arobo, Nadia, unaona, na kina Blinky Bill, kina Provoke, wale walitokea wengi kwa sababu wanajua fika it's not about publicity right now, lakini kuna numbers na tuna voice na we need to portray what we are talking to the people, kwa sababu hawa mashabiki ndo hawa wananchi. Hawa wakiwa maisha yao ni vibaya, maisha ya wananchi wako mbaya, wewe utakuwa unaimbia mashabiki gani? Hata hiyo album na hiyo digital platform na atakuwa ana stream wakati mtu hajakula usubuhi ya stream ngoma yako kweli, unaona? Alafu ikizidi zaidi, hususan mziki wa hip hop. Hip hop is really in reality the voice of The voiceless na mambo Hip is to know, hope is the movement. Wasanii wa hip hop toka sana kwa sababu ndo miziki yao haswa ya mapinduzi, mageuzi, revolution, kwa sababu wengi wamekuwa inspired with the Public Enemies, unajua kina Chuck D's back in the times, ile ataje Fight the Power, mageuzi ya Amerika, watu kama The Message na kina Grandmaster Flash and The Furious Five. So mziki wa hip hop umetumika sana kuleta mageuzi makubwa nchini. Hata tukiangalia Tanzania, haraka haraka jina lilokuja kichwani ni Sugu. Sugu amekuwa mstari wa mbele katika masuala haya, unaona. So wasanii mbali na kuwa msanii kwenye society, kuvua ile kofia ya ustaa, kuwa mwananchi wa kawaida, because before Kaa La Moto mimi nilikuwa Kesi Juma, before wewe Sky ulikuwa Fred, sawa? So wewe bado ni mwananchi wa nchi hiyo unayoiserve. Sasa sisi ni mabalozi wa watu. We refer. So kama wasanii watakuwa hawatoki kuweza kuonyesha kwamba wanaungana mkono na ili kujali brand zao, sijui brand gani itakutoa kwenye mchongo kwa sababu umeharibu nini. No, brands we can always negotiate, but you can never negotiate with a life. Lakini brands, Coca-Cola itanitoa, nitatafuta nitaenda kwa Pepsi, labda itanitoa huku nitaenda kwa kinywaji fulani, unaona. Lakini mwananchi ni huyo mmoja. Ikipitishwa kama haitakuathiri wewe moja kwa moja, basi itaathiri ndugu yako, jirani, shangazi, a friend, just yani itakuathiri. Na huyo shangazi, mjomba, jirani, ami akiathirika atakuomba wewe hela, wewe ndio utakuwa unatoa hizo hela, bado utakuwa unaathirika. So it's a chain. So for me artists kuwaona hivi wanatoka wanapigania pia haki na kuweza kuweka hiyo hashtag inaonyesha kwamba wanatumia platform zao kama a subject of change ama chombo cha mabadiliko. So for me it's good. Na funny thing, nimekuwa na post hizi vitu, ukiangalia kwenye Instagram comments nyingi, nadhani mashabiki zangu wengi sana, unajua mimi ni mashabiki wengi sana Tanzania because that's my home, au sio?
Yeah.
Wamekuwa wanaingilia, oh, maidol zako hawezi fanya hivi, yaani mpaka mimi nacheka, sijui rafiki yako fulani hawezi fanya hivi, hebu kila siku wanaimba wanamsifu tu Mama Samia na upiga mwingi, yaani
Yeah.
wameanza ku can't reply or comment back kwa sababu for me I'm not in the level of answering anything. Everyone has his own priority. Kila mtu ana siwezi kukosa kuwa rafiki na AY kwa sababu AY hajakuwa mtu wa mapinduzi.
Yeah.
Nadhani kila mtu ana vile anavyojiendesha kama nchi, na pia tegemea na nchi ni gani, unaona. Lakini nimeona jinako hapo ameandika, alafu nani Travel akaandika, jamaa akasema mbona mfanye hivi, jamaa akasema one day one time itafikia, tutaleta mageuzi. So I'm hoping any African country it's the right time watu wa wake up, na kama usaji wowote ama kama kuna batili wowote ama ukandamizaji wowote, wananchi wana nguvu sana kuliko wale ambao tuliwa elect. Mimi naamini hivyo, na wale wanabidi waheshimu our cries, jasho, machozi na damu yetu, au sio? So for instance, I love whatever is happening, then I don't want it to be much. Nataka tupate suluhisho mapema, ili mradi watu endelee na mambo mengine ya maisha ya kawaida.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.